Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba marafiki zako na maisha ya wokovu. Marafiki zako na maisha ya wokovu. Marafiki zako na maisha ya wokovu. Na marafiki zako na maisha ya wokovu. Tunajua wote kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila marafiki. Na kuwa na marafiki ni muhimu, lakini si vema. Lakini ni vema kuwa makini katika kuchagua marafiki. Kuwa na marafiki ni muhimu, lakini ni vema kuwa makini katika kuchagua marafiki. Kumbuka kwamba unatakiwa kuwapenda watu wote, lakini hutakiwi kufanya urafiki na watu wote. Marafiki wana mchango mkubwa kwenye maisha yetu. Marafiki wanaweza kukufanya uwe mzuri au uwe mbaya. Watu wote waliofanikiwa wako makini sana katika kuchagua watu wa kuambatana nao. Lakini watu ambao wako makini wanaambatana na kila mtu. Watu ambao wako makini wanashikamana na kila mtu. Katika maisha ya wokovu vivyo hivyo, marafiki wanaweza kukufanya ukasonga mbele katika wokovu au ukarudi nyuma katika wokovu. Katika wokovu. Kumbuka kichwa chenye ujumbe tunajifunza habari ya marafiki na maisha yako ya wokovu. Biblia inasema kwenye Mithali 13:20. Mithali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Lakini pia tunapoendelea kulisoma neno la Mungu tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyosema. Wale wote ambao alisema kwamba wale ambao wanasikia neno lake alafu hawaliamini. Yesu aliwafananisha watu na watu wapumbavu waliojenga nyumba zao, waliojenga nyumba zao juu ya mchanga. Waliojenga nyumba zao juu ya mchanga. Nazungumzia kwamba habari ya neno la Mungu kwamba Yesu alisema nini? Aliwafananisha watu ambao wanasikia maneno yake alafu hawayaamini na mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Na Biblia hapa inasema kwamba nenda pamoja na wenye hekima na utakuwa na hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Tunajifunza nini sasa kwenye huu mstari? Pia kuna kitu cha kujifunza kwenye mstari. Kuna kitu cha kujifunza kwenye mstari kwamba wale watu unaoambatana nao kuna uwezekano wa kufanana na wao. Na ndio sema nenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na nini? Utakuwa na hekima. Lakini rafiki wa mpumbavu ataumia. Rafiki wa mpumbavu ataumia. Rafiki wa mpumbavu ataumia. Kwa Mithali 13:20 inatuonyesha kuwa unaweza kuwa sawasawa na watu unaoambatana nao. Unaweza kuwa sawasawa na watu ambao umeshikamana nao, ambao umeshibana nao. Ukiambatana na wenye hekima kuna uwezekano mkubwa na wewe kuwa na hekima. Ukiambatana na watu wenye imani moja na wewe, imani moja na wewe, imani yako itaimarika. Imani yako itaimarika. Kuna watu wameokoka lakini hawako makini. Najua kwamba kabla ya kuokoka ulikuwa na marafiki zako. Ulikuwa marafiki zako. Ulikuwa na marafiki zako ambao mlikuwa mnaambatana kwenye, mnashirikishana kwenye mambo mengi, ambao mlikuwa mnaambatana mnapatana kwenye mambo mengi. Lakini baada ya kuokoka kuna baadhi ya marafiki unahitaji kujitenga nao. Unahitaji kujitenga nao. Unapookoka marafiki zako sharti wabadilike. Huwezi kuokoka na ukaendelea na marafiki wale wale, ukaendelea kuambatana na watu na wale wale ambao ulikuwa nao kabla ya kuokoka. Sisemi kwamba wachukie, nimesema kwamba nimetangulia kusema kwamba unatakiwa kuwapenda watu wote, lakini hutakiwi kufanya urafiki na watu wote.
Hutakiwi kufanya urafiki na watu wote. Hutakiwi kufanya urafiki na watu wote. Na watu wote waliofanikiwa kwenye maeneo yoyote yale ni watu ambao wako makini na marafiki, wako makini katika kuchagua marafiki, wako makini katika kuchagua marafiki, wako makini katika kuchagua na marafiki, kuchagua marafiki. Ni watu tu ambao hawako makini ndio ambao wanataka kuambatana na kila mtu. Watu tu wasio makini ambao wanafungamana na kila mtu. Anasema enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Sasa wenye hekima kwa maana ya kibinadamu unaweza ukawa na maana yako nyingine, lakini Biblia imesema kwamba hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa tunapozungumzia habari ya hekima tunazungumzia zaidi kwenye hekima ya kimungu. Enenda pamoja na wale wenye hekima ya kimungu, wenye hekima ya kimungu. Mtu akiwa na hekima ya kimungu atakuwa na hekima hata katika maeneo mengine yote, atakuwa na hekima. Anasema enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Marafiki na maisha yako ya wokovu. Marafiki na maisha yako ya wokovu. Baada ya kuokoka ni vema kujitenga na baadhi ya marafiki ambao ulikuwa nao kabla ya kuokoka. Vinginevyo unaweza ukajikuta unaiacha imani. Vinginevyo unaweza ukajikuta unarudi nyuma. Unarudi nyuma. Unaambatana na watu wa aina gani? Anasema watu wawili watatembeje pamoja kama wasipopatana? Watu wawili watatembeje pamoja kama wasipopatana? Ukienenda pamoja na watu watukanaji, kuna uwezekano mkubwa na wewe ukawa mtukanaji. Ukiambatana na watu ambao ni wavuta bangi, kuna uwezekano kwamba na wewe sio muda mrefu utakuwa mvuta bangi. Ukiambatana na watu wenye tabia mbaya, kuna uwezekano mkubwa na wewe ukaanza kuwa na tabia mbaya. Ukaanza kuwa na tabia mbaya. Hivyo baada ya kuokoka ni vema kujitenga na baadhi ya marafiki uliokuwa nao kabla ya kuokoka. Vinginevyo unaweza kurudi nyuma katika wokovu. Unaweza kurudi nyuma katika wokovu. Unaweza kurudi nyuma katika wokovu. Mithali 18:24 inasema kwamba ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu, kuliko ndugu. Mithali 18:24 inasema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Marafiki wana uwezo wa kukuangamiza. Marafiki wanaweza kukuangamiza. Marafiki wanaweza kukurudisha katika wokovu. Marafiki wanaweza kukukatisha tamaa katika imani ulionayo. Katika imani ulionayo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba usifungwe nira pamoja na wasioamini. Enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Enenda pamoja na watu wenye imani moja, hautaiacha imani. Hautaiacha imani yako. Ambatana na watu wenye imani moja na wewe. Hao ndio wao marafiki zako wa jirani. Hao ndio wale marafiki zako wakubwa. Kwa baada ya kuokoka, marafiki zako wakubwa wawe ni wale wenye imani moja na wewe. Wawe ni wale wenye imani moja na wewe. Biblia inasema kwenye Mithali ya kwamba chuma hunoa chuma. Unaambatana na nani kwenye maisha yako? Unatembea na nani kwenye maisha yako? Unatembea na nani kwenye maisha yako? Ni watu aina gani ambao unaambatana nao? Kuna watu wengi ambao wamerudi nyuma katika wokovu kwa sababu baada ya kuokoka waliendelea kuambatana na wale na marafiki zao wa zamani ambao hawamtaki Yesu, ambao wana mienendo yao ambao sio haimpendezi Mungu. Na baada ya muda si mrefu utashangaa, baada ya muda si mrefu unakuta tayari walirudi nyuma, walianza kuyafanya yale ambayo walikuwa wanayafanya kabla ya kuokoka. Hakuna namna ambapo unaweza kuokoka alafu ukaendelea kuambatana na wale wale ambao ulikuwa nao kabla ya kuokoka, alafu ukapiga hatua katika wokovu, alafu ukaendelea kuimarika katika imani. Sasa watu wawili watatembeaje pamoja kama wasipopatana? Chuma hunoa chuma. Ambatana na watu wenye imani moja na wewe. Shikamana na watu wenye imani moja na wewe. Na ndivyo ambavyo utaendelea kusonga mbele kila siku, utaendelea kukulia wokovu siku kwa siku.
Kumbuka kwamba, narudia tena, sijasema kwamba wale marafiki uliokuwa nao kabla ya kuokoka wachukie. Wapende watu wote, waambie habari za Yesu. Lakini watu wa kushibana nao, marafiki zako wakubwa wakubwa, wawe ni wale ambao wana imani moja na wewe. Wale ni wale ambao wana imani moja na wewe, wana msimamo wa kumtukuza Jehova, wana msimamo wa kumtukuza Mungu aliye hai. Usifungwe nira pamoja na wasioamini. Usifungwe nira pamoja na wasioamini. Ni vema kuwa makini na marafiki ulio nao. Ni kwema vema kuwa makini na watu unaoambatana nao. Watu unaoambatana nao ni watu wa namna gani? Kama Biblia imesema kwamba enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kufanana, wa kuwa sawasawa na wale watu unaoambatana nao. Na kama kuna uwezekano mkubwa wa kufanana na wale watu ambao unaambatana nao, maana yake kama unaambatana na watu ambao hawamwamini Yesu, hawaamini wokovu, maana yake ukiendelea kushikamana na hao watu, kuna uwezekano mkubwa na wewe ukawa kama wao, ukaanza kutokuamini habari za Yesu, ukarudi nyuma katika imani, ukarudi nyuma katika wokovu, ukarudi nyuma katika wokovu. Na ndio maana Mungu kwa kutambua hili akasema, enenda pamoja na wenye hekima, enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Lakini rafiki wa mpumbavu utaumia. Watu wengi wameumizwa kwa sababu ya kuambatana na kila mtu, kwa sababu anaambatana na kila mtu. Haijalishi kwa maana ya kibinadamu huyo mtu unamuona kwamba ni mzuri namna gani, wewe unaangalia kwa nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Hujui ndani ya mtu kuna nini. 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 Kwa baada ya kuokoka, baada ya kuokoka, lazima marafiki zako wakubwa wawe ni wale watu wenye imani moja na wewe. Ambatana kwa sehemu kubwa na wale watu wenye imani moja na wewe. Marafiki uliokuwa nao waambie habari za Yesu. Usiwachukie, mpende kila mtu, lakini usifanye urafiki na kila mtu. Mpende kila mtu, lakini usifanye urafiki na kila mtu. Usifanye urafiki na kila mtu. Narudia tena, kuna watu ambao wamemwacha Yesu. Kuna watu ambao wamerudi nyuma katika wokovu kwa sababu ya aina ya watu wanaoambatana nao. Aina ya watu wanaoambatana nao. Paulo akasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Watu unaotembea nao wana tabia gani? Kwa sababu kuna uwezekano wa kuwa na, kama unatembea na watu wenye tabia mbaya, kuna uwezekano na wewe ukaanza kuwa na tabia mbaya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba enenda pamoja na wewe utakuwa na hekima. Chochote ambacho anacho yule mtu ambao unaambatana naye, ambao umeshibana naye, kuna uwezekano na wewe ukaanza kuwa nacho, na wewe ukiwa nacho. Sasa kumbuka kwamba neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Kwa Mungu anaposema kwamba uwe makini na watu unaoambatana nao, kwamba enenda pamoja na wenye hekima, enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Lakini rafiki wa mpumbavu ataumia, ataumia, ataumia. Je, unatamani kusonga mbele katika wokovu? Unatamani kuimarika katika imani? Ambatana na watu wenye imani moja pamoja na wewe. Shikamana pamoja na wenye imani moja pamoja na wewe. Marafiki zako wakubwa wale ni watu ambao wana imani moja na wewe, wanaamini unachokiamini, wana misimamo ambayo wewe unayo, wanatamani kufika kule ambako wewe unataka kufika. Kwa kila mnapokuwa pamoja, mnatiana moyo na unazidi kupiga hatua za kiimani, unazidi kusonga mbele, kusonga mbele katika kusonga mbele na imani. Kumbuka tunajifunza habari ya marafiki na maisha yako ya wokovu. Marafiki pamoja na maisha yako ya wokovu. Kuna watu wengi kwa sababu ya kutokujua hatari ya kuambatana na kila mtu, wamerudi nyuma katika wokovu, wamerudi nyuma katika imani, kwa sababu ya aina ya watu ambao wanaambatana nao, kwa sababu ya aina ya watu ambao bado wameendelea kushikamana nao. Narudia tena, baada ya kuokoka, baada ya kuokoka, baada ya kuokoka, baada ya kuokoka, unahitaji kuwa makini na marafiki unaoambatana nao. Kuwa makini na marafiki unaoambatana nao. Mpende kila mtu, lakini usifanye urafiki na kila mtu.
Usiambatane na kila mtu. Usiambatane na kila mtu. Uliza watu matajiri. Matajiri wanaambatana kwa matajiri kwa sababu wanajua kwamba wanapokaa pamoja watapeana vitu ambavyo vitawatia moyo, watapeana vitu ambavyo vitaendelea kuwafanya wawe matajiri zaidi. Isipokuwa tu maskini ndio wakati mwingine wanafanya urafiki na kila mtu. Hawako makini na marafiki. Lakini kama unataka kufika mbali katika imani, kama unataka kufika mbali katika imani, kama unataka usirudi nyuma katika imani, ambatana na watu wenye imani moja pamoja, wenye imani moja na wewe. Shibana na watu ambao wana imani moja na wewe. Imani moja na wewe. Wana marafiki wana uwezo. Marafiki wana uwezo wa kukkuangamiza. Marafiki wanaweza wakakufanya ukarudi nyuma katika wokovu. Ukarudi nyuma katika wokovu. Ukarudi nyuma katika wokovu. Lazima kuwa makini na marafiki katika jina la Yesu. Na Mungu akuunganishe na marafiki sahihi katika jina la Yesu. Mungu akuunganishe na marafiki sahihi katika jina la Yesu. Kumbuka pia hata ndani ya kanisa sio kwamba watu wote ni wazuri. Hata ndani ya kanisa pia kuna watu ambao sio wa kuambatana nao. Sio wa kuambatana nao. Sio watu wote wanaoingia kanisani wote ni watu wa kuambatana nao. Hata ndani ya kanisa lazima uwe makini, unaambatana na mtu wa namna gani? Unaambatana na mtu wa namna gani? Unaambatana na mtu wa namna gani? Umeshibana na nani? Umeshibana na nani? Kwa sababu wapo watu ndani ya kanisa lakini hawana misimamo mizuri ya wokovu, lakini bado wanatenda maovu mengi tu. Maovu mengi tu. Usiambatane na watu ambao watakukatisha tamaa. Usiambatane na watu ambao watadhoofisha imani yako. Usiambatane na watu ambao watakufanya urudi nyuma. Watakufanya urudi nyuma. Watakufanya urudi nyuma. Uwe makini na marafiki unaoambatana nao. Marafiki na maisha yako ya wokovu. Kama nataka kusonga mbele na wokovu, kama nataka uendelee kuimarika katika imani, lazima ambatana na watu wenye imani moja pamoja na wewe. Lazima ambatana na watu wanaoamini unachokiamini. Lazima ambatane na watu ambao ukikaa nao unatiwa moyo, hatua zako zinaimarishwa, unazidi kusonga mbele. Usiambatane na kila mtu. Usifungamane na kila mtu. Usifungamane na kila mtu. Watu wawili watembeje pamoja kama wasipopatana? Kama wasipopatana. Huwezi kuambatana na mtu ambaye hajaokoka. Huwezi kuambatana na mtu ambaye, ninavyozungumzia habari ya kuambatana pamoja na mtu ambaye hajaokoka, ninazungumzia habari ya kuwa na urafiki wa karibu sana na mtu ambaye hana imani moja na wewe, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa alichonacho kikamia kwako. Pende kila mtu, lakini usifanye urafiki na kila mtu. Nimerudia tena, haijalishi huyo mtu kwa maana ya kibinadamu unamwona ni mzuri kiasi gani. Wewe unaangalia kwa nje, lakini Mungu anaangalia ndani. Sasa Mungu huyo anayeangalia ndani anasema kwamba uende pamoja na wenye hekima, na wewe utakuwa na hekima. Usifunge nira pamoja na usioamini. Huyo Mungu ambaye anaangalia mioyo ya watu anasema usifungwe nira pamoja na asiyeamini. Usifungwe nira pamoja na asiyeamini. Kuwa makini na marafiki zako, na Roho Mtakatifu akuunganishe na marafiki sahihi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuunganishe na marafiki sahihi katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, marafiki waliokuwa na kudhoofisha kiimani na kutenga nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho, unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza.